Tunashukuru kwa kuja kutufungia mkutano wetu. Huu ni mkutano wa tatu wa wathamini, na katika mambo mengi tuliyozungumza, mengi yanagusa taaluma ya uthamini, ikiwemo kujibadilisha katika mambo ya utendaji kwenda dijitali kutoka analogia, tukijumlisha pamoja mambo mbalimbali yanayohusu nidhamu ya wathamini, kwani tunaona nidhamu ni kitu muhimu. Vile vile tunagusa na mambo mengi ambayo yanagusa maslahi ya wathamini. Singependa kuongea mambo mengi, lakini ningependa kuchukua nafasi hii adimu na adhimu nikukaribishe uweze kutufungia mkutano wetu ambao ni mkutano wa tatu wathamini wa mwaka.
Niwasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa kweli binafsi yangu ni furaha kubwa sana. Natambua kwamba mchana huu au jioni hii ni jioni muhimu katika shughuli zetu hizi za bodi. Pamoja na kwamba mkutano huu ni mkutano wa kitaaluma, lakini kupitia taaluma yako mambo mengi sana tunaendelea kujifunza, tunaendelea kukumbushana, lakini pia kushare experience kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mnapofanya mkutano wenu huu wa tatu, kwangu mimi kupata heshima ya kukaribishwa hapa ni faraja kubwa sana kwangu, lakini pia ni nafasi nyingine kwangu pia na mimi kuendelea kujifunza, lakini pia upande mwingine kuwa familia zaidi na shughuli zinazofanyika ndani ya wizara yetu, Wizara ya Ardhi. Ndugu mwenyekiti, naelewa kwamba mlipata fursa ya kumsikiliza Mheshimiwa Waziri alipokuja kuzungumza nanyi. Pamoja na mambo mengi ambayo ameyazungumza, lakini yako mambo ya msingi ambayo sisi kama wizara au kama wawakilishi wa serikali katika wizara ile tunayo mengi ya kuelezana nanyi. Mheshimiwa Waziri na hakika amewaeleza mengi yanayofanyika ndani ya wizara, lakini pia kuwaasa juu ya mwenendo wa kiutendaji kikazi. Kwangu mimi furaha yangu ni kwamba yale maneno aliyosema Mheshimiwa Waziri na maelekezo yake mwende mkayafanyie kazi. Kutoyafanyia kazi hayo na kutofanyia kazi yale ambayo mmekubaliana ndani ya mkutano wetu huu ni kurudisha nyuma weledi, lakini pia ni kuendelea kuiangusha nchi yetu katika kile ambacho tunasema professional dependence. Serikali inaamini katika kila kada ya utendaji wako watu ambao tunawaita wataalamu, na katika eneo hili la uthamini nyinyi ni wadau muhimu sana katika kuielekeza serikali, kuishauri serikali, lakini pia kusaidia kupatikana kwa haki katika maisha ya wananchi wetu. Ndugu mwenyekiti, kauli mbiu ya mkutano wako inasema uthamini kama kichocheo cha uwekezaji. Kwangu mimi hapa nataka nishike neno uwekezaji, kwa sababu uthamini ni kazi yenu na ndio profession ambayo mmesomea. Maana kukutana hapa ni kuendelea kuchochea ufahamu, kupanua mawazo na ufahamu katika eneo hili ili kusaidia kuchochea uwekezaji katika kazi zenu. Waheshimiwa sana wajumbe wa mkutano huu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika moja ya msisitizo wake katika kuhakikisha kwamba nchi hii inakwenda kutengeneza uchumi ulio bora, uchumi ambao utakuwa kwa faida ya kila Mtanzania, ameendelea kusisitiza kwamba uwekezaji ndio utakuwa ukombozi mkubwa katika maisha ya Watanzania kupitia uthamini na thamani za nchi yetu. Nyinyi ni moja wa watu muhimu sana katika kuhakikisha kwamba kauli mbiu au uelekeo wa Mheshimiwa Rais unafanikiwa kama ambavyo Watanzania wanaomwamini, waliomchagua wanataka nchi yao iweze kufikia huko. Ndugu mwenyekiti, napenda pia kutumia nafasi hii kuwakumbusha kuwa mkutano huu ni wa kitaaluma, na upo kwa mujibu wa sheria, na kwa sababu hiyo wataalamu wote mliopo hapa ni wathamini wa ngazi mbalimbali, na sasa tunalazimika kushirikiana kuhakikisha kwamba malengo makubwa ya nchi yetu tunayafikia. Ndugu Mwenyekiti wa bodi, na katika jambo hili nataka nisisitize jambo moja kwamba kubwa zaidi kwenu nyinyi ni kuendelea kulinda weledi wa profession yenu, sababu mnayo kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba ukweli unajulikana. Maana katika baadhi ya maeneo, ndugu mwenyekiti, tumekuwa tunapata changamoto sana za usajili, za uthamini wa mali za wananchi wetu. Kwa mfano, ipo miradi mingi sana ambayo inatakiwa kufanyika katika ardhi zetu. Uthamini unapofika kufanyika, kama nyinyi wathamini wetu hamtokuwa wa kweli kueleza iliyo haki ya yule mwananchi, kwa kweli mnaweza mkawa ni sehemu ya watu wanaosababisha migogoro au kuleta sintofahamu katika maisha ya wananchi wetu. Taratibu na maadili ya kazi yenu ni muhimu sana kuyazingatia, lakini pamoja na hilo pia ukijiweka katika makundi ya watu wasiotambua umuhimu wa hayo, ukakiuka maadili ya taaluma kwa kiasi kikubwa, ujue kabisa unaharibu taswira ya taaluma hii mbele ya jamii na mbele ya taifa. Ndugu mwenyekiti, nataka kusisitiza katika siku hii ya leo kwamba kuna umuhimu mkubwa sana baada ya mkutano huu mkaendelea kuhakikisha kwamba taswira yenu inaendelea kuwa nzuri kwa watu kuwa na weledi mkubwa, lakini pia utendaji ambao kila mmoja katika maeneo yetu atafurahia, ikiwemo umma kwa jumla yake. Natoa wito kwenu kwamba kila mmoja aliye mahali, hasa hususa watendaji katika mikoa na halmashauri zetu, muitumie elimu mlioipata kupitia majadiliano mliofanya kuifanya kuwa kichocheo cha mabadiliko katika utendaji wenu. Ndugu mwenyekiti, nimeelezwa kuwa moja ya majukumu ya bodi ya usajili wa wathamini ni kuhamasisha ubora wa kazi za uthamini. Hebu nyinyi wathamini mliopo hapa, kila mmoja wenu ajiulize ni kwa namna gani anatekeleza majukumu hayo kwa umuhimu wake. Kwa taarifa nilizonazo, ni kweli bado kati yenu wapo wataaluma wasioaminifu ambao wanazidisha au kupunguza thamani ya mali wanapokwenda kufanya uthamini. Hayumkini kuwa baadhi yenu wanadiriki kutoa thamani za mali hewa, yaani mali ambazo hazipo uwandani, kwa lengo la kutekeleza dhamira ovyo yenye manufaa kwa mteja yenye manufaa kwa mteja au mteja wake na sio manufaa kwa umma na serikali yenu. Naitaka bodi hii kuendelea kuchukua hatua kali kwa wathamini wote watakaoendelea kufanya kazi za aina hii ambao wanachafua taswira ya taaluma yenu na kusababisha hasara wadau katika maeneo ya kazi au kulipa taifa hasara kubwa na kugharimu utatuzi wa migogoro isiyo ya lazima. Ndugu mwenyekiti, katika eneo hili nataka nikuambie jambo moja tu. Sisi katika kufanya kazi tunakwenda maeneo mengi sana. Wako baadhi ya wanataaluma wako ambao katika kutekeleza majukumu yao huwa wanawaambia wale wananchi na kukubaliana nao katika vitu ambavyo sio sahihi. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu anakwenda kufanya uthaminifu wa shamba, anamwambia yule mtu kwamba bwana aongeze kiasi fulani cha pesa, alafu ile itakapolipwa ili yeye apewe sehemu ya malipo yale. Sasa hivi pamoja na vitu vingine vyote, hasa katika hata zile hatua, maana afadhali ya siku hizi sheria zetu zinataka wananchi washirikishwe tokea hatua ya mwanzo. Zamani kulikuwa na ile wanasema ile room for disclosure. Huko ndo kulikuwa na matatizo mengi sana. Wakati mwingine wathamini walikuwa wanakwenda wana disclose mapema kabla hata ya vitu vyenyewe havijafanyika. Sasa ile imekuwa ni shida kubwa sana. Lakini tushukuru kwamba serikali yenu imeendelea kufanya mabadiliko mbalimbali ya sheria, ikiwa mojawapo kuhakikisha kwamba wananchi wanashirikishwa tokea hatua ya kwanza. Lakini katika jambo la furaha kubwa, sasa hivi tupo katika mchakato unaoendelea wa kubadilisha kanuni za uthamini, ambao sasa tunatoka kwenye ile uthaminifu wa jumla ambao unaweza kutambua kwamba zao fulani linalimwa sehemu fulani kwa gharama fulani, kwenda kwenye uthamini ambao utazungumzia kategori za mahitaji katika kila mkoa na pia mbele katika kila wilaya na kanda zake. Haya ni mabadiliko makubwa ambayo serikali inafanya, na manake soon tutaona Kwamba mgomba unaolimwa kwa mfano Kilimanjaro na mgomba unaolimwa Bukoba, yote ikiwa katika orodha zile za uthamini au bidhaa ambazo zinapatikana katika mikoa ile inayohusika. Sio kama tulivyokuwa zamani kwamba unampa formula mthamini mkuu au mthamini wa mkoa au halmashauri ili aende yeye akatumie ile sheria kutafsiri anavyojua vile, na wakati mwingine kumekuwa na matatizo makubwa sana. Tumeshuhudia migogoro mingi sana, hata kule kwangu kule kulikuwa mgogoro kule wa uthaminifu wa barabara. Tunagombana na mthamini kwamba hii hapana, weka hivi, weka hivi. Sasa wakati mwingine hali kama hizi zinafikia sehemu hata imani kwa wananchi wetu na wakati mwingine inapungua na kuchafua taswira ya profession yenu na kitu ambacho sisi kama walinzi au kama walezi wa profession hiyo tusingependa kuona inaendelea. Mkuu wa tatu wa wataalamu wa uthamini umefungwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.